Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la hisabati darasa la 6, mada ya hesabu za biashara. Leo katika kuangalia hesabu za biashara tutazungumzia faida na hasara. Faida ni ziada inayopatikana baada ya mauzo ya bidhaa. Tunaambiwa kwanza faida ni ziada inayopatikana baada ya mauzo ya biashara. Baada ya kufanya biashara au baada ya kuuza bidhaa fulani, kile kitu ambacho cha ziada kinapatikana baada ya kurudisha ile bidhaa bei uliyonunulia baada ya kuuza, ile inakuwa ni faida. Faida itakuwepo ikiwa bei ya kuuzia ni kubwa kuliko bei ya kununulia. Tunapata faida baada ya kugundua kwamba bei ikiwa kubwa ya kuuzia kuliko kununulia, hapo ndio inakuwa faida imepatikana. Hivyo faida hupatikana kwa kutafuta tofauti kati ya bei ya kuuzia na bei ya kununulia. Kwa hiyo faida tunapata baada ya kutoa tofauti kati ya bei ya kuuzia na bei ya kununulia. Faida, jinsi ya kupata faida, faida sawa sawa na bei ya kuuzia kutoa kwa bei ya kununulia. Ukiweza kufanya hivi ndivyo unakuja unapata faida. Bei ya kuuzia kutoa bei ya kununulia. Kinyume cha faida ni hasara. Tunaambiwa kwamba kinyume cha faida ni hasara. Hasara itakuwepo ikiwa bei ya kuuzia ni ndogo kuliko bei ya kununulia. Hasara tunasema itakuwepo endapo bei ya kuuzia itakuwa ni ndogo kuliko bei ya kununulia. Mfano, kitu umenunua shilingi 200 umekuja kuuza 50. Hiyo tofauti yake hapo inakuwa ndio hasara. Hivyo basi hasara ni tofauti kati ya bei ya kununulia na bei ya kuuzia. Kwa hasara itakuwa ni tofauti kati ya bei ya kuuzia na bei ya kununulia. Tutaweza namna gani tunaweza kugundua hasara? Hasara tutapata baada ya kutoa bei ya kununulia na bei ya kuuzia. Ukitoa bei ya kununulia na bei ya kuuzia ndipo unaweza kupata hasara, unaweza kupata tofauti ya hasara na faida. Tuangalie kipengele chetu cha kwanza katika hii mada yetu ya leo, mafumbo ya fedha yanayohusu faida na hasara. Tuangalie kwanza mafumbo yanayohusu ya fedha yanayohusu faida na hasara. Mfano, Juma alinunua jozi ya viatu kwa shilingi 25,000 na kuuza kwa shilingi 16,000. Juma alinunua jozi ya viatu kwa shilingi 25,000 na kuuza 16,000. Je, alipata hasara ya shilingi ngapi? Tunauliza, je, Juma alipata hasara ya shilingi ngapi? Kwa kuwa kiatu alinunua 25,000 akauza 16,000. Hasara hiyo ni asilimia ngapi ya bei ya kununulia? Na vile vile tunauliza hasara hiyo ni asilimia ngapi ya bei ya kununulia? Sasa njia ya kufanya ili uweze kugundua hasara ni hasara ni shilingi ngapi na ni asilimia ngapi. Njia: hasara hupatikana kwa kutoa tofauti kati ya bei ya kununulia na bei ya kuuzia. Bei ya kuuzia ilikuwa ni 16,000 na bei ya kununulia ni 25,000. Kwa hiyo sasa bei ya kununulia kutoa bei ya kuuzia, kwa hiyo tutachukua 25,000 tutatoa kwa 19,000 kwa 16,000. 25,000 kutoa kwa 16,000. Kwa hiyo itakuwa itabaki shilingi ngapi? 9,000. Kwa hiyo Juma alipata hasara ya shilingi 9,000. Kwa kuwa tumesema hasara hupatikana baada ya kutoa bei ya kununulia kutoa kwa bei ya kuuzia. Kwa hiyo tutagundua kwamba Juma alipata shilingi elfu ngapi? 9,000 hasara katika hiyo biashara yake ya kiatu alichonunua. Ili kupata asilimia ya hasara, andika hasara hiyo kama sehemu ya bei ya kununulia. Tumeambia ili tuweze kupata asilimia ya hasara, andika hasara hiyo kama sehemu ya bei ya kununulia. Kwa hiyo itakuwa sasa na 9,000 chini ya 25,000. Alafu utazidisha, zidisha sehemu iliyowakilishwa ya hasara kwa 100 ili kupata hasara katika asilimia. Kwa hiyo sisi tutachofanya, tutazidisha 9 mara 25 mara 100 ili tuweze kupata hiyo hasara husika. 9 25 kwa 100. Kwa hiyo tutagundua kwamba Juma alipata hasara ya asilimia 36 baada ya kuzidisha hapa 25 na 100. Unaweza ukazidisha au ukaanza kuzidisha na kugawanya, la sivyo unaweza ukarahisisha ukagawanya kwa 4 ukapata 1, kwa 4 ukapata 24. Kwa hiyo ukizidisha hapa 9 mara 4 unapata 36. Kwa hiyo utagundua kwamba hasara iliyopatikana ni 36 katika hiyo bei aliyouzia viatu. Jumla ya fedha aliyoipata ni fedha iliyotumia kutengenezea.
Anakuja kuangalia mfano wa pili. Jumla ya fedha aliyopata ni fedha aliyotumia kutengenezea mlango kujumlisha faida aliyopata. Sasa ni 25,000. Jumlisha 25. Sasa tuangalie mfano wa nne. Amani alinunua mbuzi 40 kwa shilingi 300,000. Amani alinunua mbuzi 40 kwa shilingi 3,200,000 na kuwauza kwenye mnada kwa hasara ya 18%. Je, hasara ilikuwa shilingi ngapi? Kiasi gani cha fedha kilipatikana baada ya mauzo? Njia: kupata kiasi cha fedha ambayo ni hasara, tafuta 18% ya shilingi 3,200,000 kama ifuatavyo. Kitu cha kwanza, ili uweze kupata hasara hapa, ni lazima tuanze kutafuta hiyo idadi ya fedha katika mauzo. Kwa hiyo tutachukua njia sasa kupata kiasi cha fedha ambayo ni hasara, tafuta 18% ya shilingi. Kwa hiyo tutachukua kwanza hii 18%, tafuta je 18% ya 3,200,000 ni ngapi? Kwa hiyo tutachukua hiyo 18% sawa sawa na 100 mara 3. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa na, kwa hiyo kupata kiasi cha fedha ambayo ni hasara sawa sawa tafuta 18% ya shilingi 3,200,000 kama ifuatavyo. Kwa hiyo ili kupata hicho kiasi cha hasara tutachukua 18% kugawanya kwa 100. Baada ya kugawanya tutafanya 18% chini ya 100 mara 3,200,000, ambao sasa jibu lake itakuwa na 576,000. Kwa hiyo utagundua kwamba hasara ambayo alikuwa ameipata ni 576,000. Kwa hiyo kiasi cha hasara aliyopata ni 576,000. Kiasi cha fedha kilichopatikana ni tofauti kati ya bei ya kununua na hasara iliyopatikana. Kwa hiyo tutachukua 3,200,000 kwa kutoa kwa 576,000. Kwa hiyo itabaki na sawa sawa na shilingi ngapi? Na 2,624,000. Kwa hiyo kiasi cha fedha kilichopatikana baada ya mauzo utagundua kwamba ni hasara kwa sababu baada ya mauzo ilipatikana 2,624,000. Kwa hiyo mpaka kufika hapo utaweza kufanya zoezi kuhusiana na hii hasara ya biashara kutokana na hasara mafumbo, hasara na faida katika mafumbo. Tuangalie kipengele kinachofuata, kipengele cha ankara. Ankara ni orodha ya vitu vilivyouzwa au vilivyonunuliwa na bei zake. Ankara ni orodha ya vitu vilivyouzwa au vilivyonunuliwa na bei zake. Kwamba ankara ni orodha ambayo inatuonyesha sisi vitu vyote ambavyo vimeuzwa au vimenunuliwa na bei zake. Ankara hutumika kutunza kumbukumbu ya mahitaji na matumizi. Ankara inatumika kutunza kumbukumbu ya mahitaji na matumizi, mauzo na mapato katika muda fulani. Alama inayotumika kuandika ankara ni hii hapa. Hii ndio alama inayotumika kuandika ankara. Maana yake ni kila, inawakilisha maneno kila moja. Hii neno ukiliona hii alama ujue inawakilisha neno kila moja. Hii alama. Alama hii huandikwa kati ya idadi ya bidhaa na bei ya bidhaa. Kati ya idadi ya bidhaa na bei ya bidhaa, katikati ndio andikwa hii alama ambayo huwakilisha kila moja. Yaani mfano embe moja, embe 10 inaandikwa, ukiona hii imeandikwa alama afu ikaandika 100 kwamba itaonyesha kwamba embe moja katika hiyo kila moja inauza embe 100, kila embe moja inauzwa 100, ndio inawakilisha hii alama kila moja, ikiwa na maana ya bei kwa kila bidhaa. Yaani kwamba kila bidhaa hiyo bei ndio itakuwa inauzwa bei hiyo moja, haipungui. Mfano ukiandikiwa 10, kila moja ikikaa katikati yake 10, ndio hiyo bei itakuwa inauzwa 10 hivyo hivyo, haipungui. Kila moja itakuwa inauza hiyo bidhaa. Kwa hiyo gharama ya bidhaa hupatikana kwa kuzidisha idadi ya bidhaa kwa bei ya bidhaa. Gharama ya bidhaa itapatikana baada ya kuzidisha idadi ya bidhaa kwa bei ya bidhaa. Mfano, tuangalie mfano wetu wa kwanza. Tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2018, Anet alipewa shilingi 23,000. Tarehe 3 mwezi wa 12 2018, Anet alipewa shilingi 23,000 na mama yake kwa ajili ya kununua vifaa vya shule kama ifuatavyo: socks jozi 2, Kila moja hii inayowakilisha ankara, kila moja ilikuwa ni shilingi 1200. Madaftari madogo 10, ikiwa daftari moja ni 600. Kalamu 15, ikiwa kila kalamu moja ni 250. Penseli 5, ikiwa kila penseli moja ni shilingi 100, na vifutio 4, ikiwa kila kifutio kimoja kinauzwa shilingi 150. Andika ankara ya matumizi hayo na tafuta kiasi cha fedha ambacho Aneti alibakiwa. Kwa hiyo tumeambiwa tuandike ankara ya matumizi hayo na vile vile tuweze kutafuta kiasi cha fedha ambacho Aneti alibakiwa nacho. Ankara ya tarehe. Kwa hiyo tunaweza kuandika sasa njia ya kuandika hiyo ankara. Tutaandika ankara ya tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2018 ilikuwa na mahitaji yafuatayo: mahitaji na matumizi. Soksi jozi 2, kila soksi moja ilikuwa inauzwa 1200. Kwa hiyo utazidisha 1200 mara 2 ambapo utapata 2400. Madaftari madogo 10, kila daftari ilikuwa linauzwa 600. Kwa hiyo utazidisha 10 mara 600 ambapo utapata 6000. Kalamu 15 ambapo kila kalamu ilikuwa inauzwa 250. Kwa hiyo utazidisha 250 mara 15 ambapo utapata 3750. Penseli 5 ambapo kila penseli moja ilikuwa inauzwa shilingi 100. Kwa hiyo utazidisha 5 mara 100 ambapo utapata 500. Vifutio 150. Kwa hiyo utazidisha vile vile vifutio utapata ambapo 600. Jumla yake itakuwa 13,250. Jumla yote ya matumizi yake itakuwa ni 12,350. Aneti alitumia jumla ya shilingi 13,250. Kiasi alichobakiwa nacho, ili tuweze kupata kiasi alichobakiwa nacho, tunachukua kiasi ambacho alikuwa amepewa, tunatoka kile kiasi ambacho alikuwa amenunulia vitu. Kwa hiyo utachukua 23,000 kutoa kwa 13,250 ambayo jibu lake itakuwa ni 9,750. Kwa hiyo utagundua kwamba Aneti alibakiwa na 13,000, alibakiwa na shilingi 9,750 baada ya kufanya matumizi yake yote. Zoezi. Hapa kuna zoezi ambalo utafanya ili uweze kupima uelewa nini kutokana na hili swala au hili swala la ankara. Kwa hiyo utafanya zoezi ili kupima uelewa wako. Kwa hiyo na huku chini tena kuna mazoezi ya ujumla. Mazoezi yote ambayo yatakuwa yanahusiana na hili swala la hisabati za kibiashara. Utafanya ili kupima uelewa wako umeelewa nini kutokana na hili somo letu la leo la hesabu za kibiashara. Mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Asanteni kunisikiliza na kunitazama pia.